Mr. Mbembe, sasa hivi ambacho kinaonekana mtaani hasa sasa manispaa ya Kahama nimekiona kuna ni mabadiliko ama ni mnaongezea, lakini miundombinu inabaki, hata ile ya zamani inabaki kuwepo. Kuna nguzo za zege naziona. Hebu tupe kidogo ufafanuzi juu ya hizi, mnabadilisha zilizokuwepo awali ama vyote kwa pamoja vinaenda?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kiukweli ni kwamba tumeamua kuboresha mtandao wetu wa kusambaza umeme. Tumeamua kutoa nguzo za miti na kuweka nguzo za zege kwenye baadhi ya maeneo, hasa yale maeneo ambayo ni korofi sana. Kwa mfano maeneo ambayo ni ya majaruba. Kwa hiyo mara nyingi kipindi cha mvua zile nguzo zinakuwa affected sana na maji, na ikipata shida kule inakuwa ni ngumu sana sisi TANESCO kufika kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo sasa ili tuweze kuondokana na tatizo hilo, ndio maana tunaweka nguzo za zege ili kuimarisha kabisa kwenye hayo maeneo yote ambayo yana changamoto ya maji maji.
Okay. Okay.
Ndio.
Ni kwa baadhi ya maeneo, si ndio umetaja hivyo?
Ndio, kwa baadhi ya maeneo, na pia na hapa katikati ya mji tutajitahidi kuweka nguzo za zege.
Nimeona, ndio nitaka kuuliza kwamba maeneo yenye maji maji, kwa sababu nimeziona sehemu sina uhakika kama kuna maji.
Ndio.
Sawa.
Okay.
Kwa sasa hivi kwa wateja ambao wanaunganishiwa huduma ya umeme ama mwananchi ambaye anahitaji kuunganishiwa huduma ya umeme na yupo kwenye eneo ambalo mtalibaini lina ukorofi, pengine lina asili ya maji, lazima atalazimika kuwa na hizi nguzo za zege.
Hizi mara nyingi tunatumia kwenye laini kubwa za msongo wa kilovolt 33. Ila kwa wateja wa kawaida wa majumbani tutaendelea kutumia zile nguzo za miti.
Hapo ndo nitaka
Ndio.
Nataka
nifahamu.
Ndio.
ufahamu leo kwa sababu tuko na Bwana Mbembe atatufahamisha, maana hoja zimekuwa nyingi kwamba mwananchi wa kawaida anawezaje kujua kwamba huu waya unafanya hiki na hiki, ama mafuta haya ya transformer yana 1 2 3, anawezaje mpaka anaenda anafanya kile ambacho kinafanyika? Kwanza tuanzie hapo. Je, wanaofanya hivi watakuwa ni watu ambao wanaelewa fika masuala ya umeme ama ni wananchi tu wa kawaida ambao wana utashi wao wanafanya hivyo?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli kwamba wanaofanya zile kazi uhujumu wa hiyo miundombinu ya umeme mara nyingi wanakuwa ni watu ambao wanaofahamu na masuala ya umeme. Ukweli ni kwamba sisi TANESCO ni shirika la umma na kila mwisho wa mwaka tuna utaratibu wa kupokea wale wanafunzi wanaokuja kujifunza masuala ya umeme. Ndio, wanatoka kwenye vyuo mbalimbali, vyuo vya kati, vyuo vya VETA pamoja na vyuo vikuu kabisa. Kwa hiyo sasa kinachotokea ni kwamba hata baada ya kumaliza masomo yao wanakuwa na ule ujuzi huko mtaani, si ndivyo? Hasa ikatokea kwamba kumetokea na changamoto labda mtu hajapata ajira, kwa mwisho wa siku anaweza akatumia ujuzi wake kuhujumu miundombinu, lakini sio kwa wote.
Okay.
Ndio, baadhi yao wanatumia ule ujuzi basi wanahujumu miundombinu ya TANESCO.
Na ufuatiliaji mmegundua wanahujumu kwa sababu wameamua kuhujumu ama kuna biashara ambayo inafanyika hapo katikati?
Naamini kuna biashara kwa sababu kwa mfano zile kopa mara nyingi tumekuwa affected sana kwenye zile transformer, kuna kitu kinaitwa kopa.
Okay.
Kwa hiyo ile kopa wanaichukua, mwisho wa siku wanaenda kumuuzia, wanaenda kuuza kwa wale labda wananunua vile vyuma chakavu, na hizo kopa na zenyewe zinakuwepo ndani yake.
Okay.
Ndio.
Na nini sasa ambacho kinaendelea, kwa sababu mshabaini lipo hili tatizo, TANESCO mnafanya nini kuhakikisha kwamba tunaepukana nalo ama tunaondokana nalo?
Nadhibiti kabisa.
Kwa kweli tunachokifanya ni kwamba kwanza kuendelea kutoa elimu kwa jamii kwamba kile kinachofanyika kinaturudisha nyuma kama shirika, lakini pia wanasababisha kuleta madhara makubwa sana kwa jamii inayotuzunguka. Kwa mfano unakuta labda umeme umekatika. Mwananchi akikuta umeme umekatika kwake anakimbilia TANESCO kwamba TANESCO wamekata umeme. Lakini kumbe asijue kwamba kuna mtu kaenda kakata waya ili umeme usiende kwa huyo mteja. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo wanasababisha usumbufu mwingi Malalamiko yasiokuwa na sababu, lakini pia na kufanya serikali ilaumiwe bila sababu. Kwa hiyo kama TANESCO ambacho tunakifanya sasa hivi ni kutoa elimu, lakini pia ni tunashirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kufuatilia ili tuweze kubaini watu ambao wanajihusisha na hivyo vitendo.
Ndio.
Ndio. Na tukimbaini mtu ambaye amefanya hicho kitu, basi mara nyingi adhabu yake inakuwa ni kubwa sana.
Okay.
Ndio, lakini pia kwa yule mtu ambaye ataweza kutupa information kwamba mtu fulani nimebaini na zile taarifa zikawa ni za kweli, zina vithibitisho vyote, basi na yeye atapata bonus fulani kidogo.
Ndio. Bonus. Hapo ya bonus pako sawa.
Ndio. Ndio.
Sababu wanasema ili kulimaliza tatizo huruhusiwi kujifungia mwenyewe. Mimi naweza, mkishirikisha jamii nadhani inaweza ikawa ni sehemu pia ya kuwa na mabalozi wengi ambao watawasaidieni. Kwa ufuatiliaji wenu, mmegundua miundombinu ya umeme inayohujumiwa zaidi ni eneo gani? Maana tuna nguzo, tuna nyaya, tuna transformer, tuna nini. Ni eneo gani ambalo linahujumiwa zaidi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Eneo ambalo limekuwa affected sana ni eneo la transformer, kwa sababu pale ndo kuna copper conductor.
Okay.
Na ile ndo inatafutwa sana na wanaohujumu miundombinu ya umeme wa TANESCO.
Alright.
Kwa sasa hivi wizi wa mafuta umepungua. Sasa hivi wanachokifanya wanaiba ile copper conductor. Ndio.
Ina kazi gani hasa? Maana ulikuwa unataja hapa wanapelekea, wanasababisha mpaka jamii inakosa umeme kwa sababu wamehujumu miundombinu, na umehitaji inahujumiwa sana. Ina shughuli gani kwenye umeme?
Asante sana ndugu mtangazaji. Copper conductor kwenye umeme mara nyingi kazi yake kubwa ambayo inatumika huwa tunaitumia kwenye hiyo ambayo huwa inaibiwa ni ile ambayo inatumika kwa ajili ya kulinda transformer. Ndio. Kwa hiyo ile transformer huwa tunailinda kwa kutumia hiyo copper conductor.
Mnailinda na nini?
Tunaiprotect kwamba tunaiunganisha inashuka ardhini kwa ajili ya kuiprotect ile transformer, kwa maana kwamba umeme ukitokea umezidi kwenye line, mara nyingi huwa kuna kitu kinaitwa arrester.
Ndio.
Zile arrester zinachukua zinashusha ardhini, unapotelea huko chini.
Okay.
Ili yani ukitokea mfano hata radi imepiga kwenye line, mara nyingi radi ni umeme, radi ni umeme. Kwa hiyo ikishapiga ule umeme unaongezeka kwenye mfumo, kwenye line zetu. Kwa hiyo ikishaongezeka, it means kama hakutakuwa na hiyo na hizo protect hizo conductor pamoja na hizo device, it means kwamba umeme utakao kuwepo kwenye mfumo utakuwa ni mkubwa.
Okay.
Umeona? Kwa sasa zile device huwa zinachukua ule umeme na kupeleka ardhini. Sasa ile conductor ndio inakuwa kipitisho cha kwenda ardhini. Umeona? Sasa hiyo conductor, hiyo copper conductor ndio wanaoichukua.
Okay.
Ndio.
Tangu operation mmezifanya za kubaini wanaohujumu miundombinu ya TANESCO, zimeleta matokeo chanya kwa kiasi gani kuondoa hiyo changamoto ya uhujumu wa miundombinu?
Ndio. Kiukweli ni kwamba tumefanikiwa kwa kiasi fulani, lakini hatujafikia kwenye yale malengo yetu ambayo tulikuwa tumejiwekea. Kwa kiwango kikubwa tumefanikiwa, ila tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunakomesha kabisa hili swala la wizi wa vifaa vya umeme.